Wazazi na walezi nchini wamesisitizwa kushirikiana na walimu ili kujua mwenendo wa wanafunzi na watoto wao waliopo mashuleni ili kwa pamoja waweze kuwajengea watoto katika misingi bora ya maadili na utamaduni unaokubalika na jamii. Hamisi Suleiman anaripoti.
Hikma Girls Division 1 67, Division 2 16 na 3 moja tu. Hatuna 4, hatuna 0, alhamdulillah.
Mkurugenzi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation Sheikh Nurdin Kishki ametoa wito huo wakati wa utoaji wa zawadi kwa wanafunzi wa kidato cha nne waliofanya vizuri kwa kiwango cha daraja la kwanza na la pili pamoja na walimu katika shule ya sekondari ya wasichana na wavulana zinazomilikiwa na taasisi hiyo.
Ni waase watoto wetu wazuri, ni waase maadili mema, tabia njema, elimu bora mliopewa kupitia Al-Hikma Girls na Al-Hikma Boys muyaendeleze, na taasisi yetu itaendelea kuwahesabia kwamba nyinyi ni wanetu. Hata mkifika mkafika wapi, bado nyinyi ni wanetu, mtake msitake.
Baadhi ya wazazi, walimu pamoja na wanafunzi waliozungumza katika hafla hiyo ya kutoa zawadi na vyeti wamesema msingi mkubwa wa ufaulu unatokana na uwepo wa nidhamu, usikivu, lakini pia jitihada zinazofanywa na walimu huku wakisimamia maadili na mafunzo ya dini ya Kiislamu.
Hii ni katika safari na inataka mwendelezo wa mlichokipata hapa. Nadhani katika maisha tunachokihitaji kwenu ni zile tabia njema na kufuata mwongozo ambao Mwenyezi Mungu ametuongoza ambao mmepata katika mazingira haya ya shule. Kwa hiyo tunawaomba mjitahidi, najua sio kitu chepesi.
Mimi nataka niwashauri wanafunzi wenzangu wawe na nidhamu, wasikilize walimu wao. Kitu ambacho sisi tunachokifanya ni kwamba tunaenda kwa walimu wetu, kitu ambacho hatujakielewa tunawasumbua sana walimu wetu. Kitu ambacho hatujakielewa, yani tunamsumbua sana mwalimu, mwalimu tufundishe, mwalimu tufundishe. Yani hata inafika stage ambayo walimu wakituona wanakimbia.
Pata division 1 ya pointi 14. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa jitihada za walimu na za kwetu sisi wanafunzi. Siri ya mafanikio yetu ya kufaulu ni ushirikiano wetu. Kama mimi kiongozi wao nilikuwa nawasimamia katika kusoma, mfano prepo.
Khamis Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Wananchi wa kijiji cha Kiosa kata